Rifa ushachelewa sana kula, ila tukulala na njaa tena, siwezi kuongopa niseme nimepitia raha, ila mpaka hapa nimefika, namshukuru Jah. Oh, mama linambia mjini kuna mambo kibao, sasa nimefika ndo naona maisha mitandao, watu wanaishi kibosi na kumbe wanata mafao, wadada wazuri uko IG shepu so zao, kumbe Dar es Salaam lawama, kinachofanywa ni kupambana, roho nzuri kizidi sana, pia lawama, kinachofanywa ni kubana. Oya hata mnipatie wembe, siwezi kata tamaa, katu katu, siwezi kata tamaa. Oya hata mnipatie wembe, siwezi kata oya we, katu katu, siwezi kata tamaa. Tutabanana papa hata owe yokya ano anoe, yeah, na tena sina shaka, I'm doing okay, kajaja ni forget. Lishaweka koko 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 kumekucha.
Pongezi twakumwagia kwa upendo wako kwetu, mazuri tutuombea. Uliuthamini utu kwa Mola twakuombea, ni mipango ya wizara yatubidi kuondoka. Mbele yenu twaahidi majumbani twarejea, kuondoa ukaidi mlotufunza tumia. Mengi tuloyafaidi jamii itajivunia, ni mipango ya wizara yatubidi kuondoka. Elimu tuliyopata itufae maishani, matunda tutayapata, watufaa umakini. Juhudi na nguvu watafukuza umasikini, ni mipango ya wizara yatubidi kuondoka. Twawashukuru wazazi vizuri mmetulea, kuwaheshimu walezi ni jukumu letu pia. Imebaki simulizi mengi mlotufanyia, ni mipango ya wizara yatubidi kuondoka. Tuliyo nayo ni mengi, hata hayo yanatosha, kwa Mungu twaomba mema, baraka zidishusha. Kuwarushana vigingi tamati kuwafikisha, ni malengo wenda pale, kwa heri nitaishia.
Tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutupatia uzima tangu tulipoanza shule mwaka 2021 tukiwa jumla ya wanafunzi 380, wavulana wakiwa jumla ya 198 na wasichana wakiwa jumla ya 182. Hadi sasa tunapohitimu tuko jumla ya wanafunzi 225, wavulana wakiwa jumla ya wanafunzi 111 na wasichana wakiwa jumla ya wanafunzi 114. Pili, Tunawashukuru walimu wote kwa miaka 4. Tatu, tunawashukuru wanafunzi wenzetu kwa ushirikiano wao na sisi kwa hali na mali ili kufanikisha maendeleo mbalimbali. Nne, idadi yetu imepungua kwa sababu mbalimbali kama vile utoro, mimba au ujauzito kwa baadhi ya wanafunzi wa kike na kuhama au kuhamishwa. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, kwa miaka 4 tuliyoishi hapa shuleni tumepata mafanikio kama yafuatayo. Namba 1, kushiriki katika ujenzi wa vyumba 15 vya madarasa na ofisi 3 za walimu, ujenzi wa matundu 6 choo kwa ajili ya wasichana na choo chenye matundu 6 kwa ajili ya wavulana. Vyoo hivi vinasaidia sana kupunguza msongamano vyooni na kuweka mazingira kuwa mazuri kiafya kwa wasichana na wavulana. Namba 2, tumefanikiwa kupata chakula cha mchana kwa wanafunzi kwa kushirikiana na uongozi wa shule, uongozi wa kata, mtaa na wazazi wa wanafunzi, ambapo robo tatu ya wanafunzi tunapata chakula mchana hapa shuleni. Hii imetusaidia sisi kufanya vizuri kwenye masomo yetu. Namba 3, shule imefanikiwa kuimarisha usalama wetu kama wanafunzi hapa shuleni kwa kuweka geti la kuingilia shuleni. Namba 4, katika michezo, wanafunzi tumeshiriki katika michezo mbalimbali yakiwemo mashindano ya ndani na nje ya shule, pia katika mashindano ya UMISETA ngazi ya taifa. Kutokana na hilo, tumefanikiwa kutoa wanafunzi 4 ambao wanacheza ligi kuu ya wanawake hapa nchini. Namba 5, kwenye taaluma, shule yetu imekuwa ikipanda katika matokeo mwaka hadi mwaka. Ufaulu wa kidato cha 4 umeongezeka kutoka asilimia 72 mwaka 2019 hadi asilimia 92 mwaka 2023. Namba 6, ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kutengeneza viti 282 na meza 282 ili kupunguza adha samani hizo darasani. Namba 7, ndugu mgeni rasmi, kupitia kamati ya wazazi, shule imetoa ajira kwa walimu 4 wa muda wa masomo ya sayansi na serikali imeleta walimu 3 wa masomo ya uraia, fizikia na hisabati. Pamoja na hayo, walimu wameendelea kutusaidia katika muda wa ziada wakati wa jioni. Hii inatusaidia sisi wanafunzi kuweza kumaliza mada mapema na kuweza kufanya mitihani mingi inayotuimarisha kitaaluma zaidi. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, baadhi ya changamoto zilizopo hapa shuleni ni kama: namba 1, utoro wa wanafunzi. Wapo wanafunzi hawahudhurii shuleni na matokeo kuondolewa shuleni na bodi ya shule, ama wao wenyewe kuacha shule bila sababu maalum, na wengine wana utoro wa rejareja. Namba 2, ujauzito kwa baadhi ya wanafunzi wa kike wanaorubuniwa na vijana wa kiume na kujikuta wanajiingiza kwenye mapenzi kisha kupata mimba na kuacha shule. Namba 3, ukosefu wa maabara ya fizikia, bwalo la chakula na hosteli kwa ajili ya kuongeza ufanisi na ufaulu kwetu sisi kama wanafunzi hapa shuleni. Namba 4, upungufu wa walimu kwa masomo ya sayansi, sanaa, hisabati na biashara kwa idadi yetu. Sisi wanafunzi bado tuna uhitaji mkubwa wa walimu hao. Namba 5, Upungufu wa matundu ya vyoo kwa wasichana na wavulana. Namba 6, upungufu mkubwa wa vifaa vya TEHAMA ambavyo ni kompyuta za mezani na mpakato kwa ajili ya matumizi ya kitaaluma hapa shuleni. Namba 7, ukosefu wa vyombo vya sauti wakati wa mikutano au vikao vya shuleni au mihadhara ya shuleni. Namba 8, ukosefu wa miundombinu bora sehemu ya kupikia chakula cha wanafunzi au jiko. Ndugu mgeni rasmi, hizi ni baadhi ya changamoto zinazotukabili hapa shuleni kama wanafunzi. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, tunayo mapendekezo yafuatayo. Namba 1, serikali ishirikiane na wazazi au walezi ili kupunguza utoro wa wanafunzi na mimba za utotoni. Namba 2, wazazi au walezi wawape walimu ushirikiano kama kutoa chakula hapa shuleni ili wanafunzi waendelee kula shuleni. Hii inaweza ikasaidia kuinua ufaulu wetu sisi wanafunzi katika masomo na kuweza kufikia ndoto zao. Namba 3, jamii iendelee kushirikishwa katika suala la uboreshaji miundombinu. Namba 4, serikali ituongezee walimu, ituletee vitabu na kuboresha miundombinu. Shukrani. Tunashukuru serikali kuleta fedha ili kujenga miundombinu ya shule kama vile vyumba vya madarasa pamoja na matundu ya vyoo. Vile vile tunaishukuru serikali, walimu, walezi na wanafunzi kwa kuendelea kushiriki katika shughuli za uboreshaji miundombinu ya shule. Ushauri. Ndugu mgeni rasmi, kwa fursa hii tunapenda kuwashauri wadogo zetu wanaobaki hapa shuleni. Namba 1, wawapo shuleni wazingatie sana masomo na wawe na nidhamu ya hali ya juu kwa walimu na walezi wao. Namba 2, waepukane na vishawishi vya mitaani. Namba 3, waepuke kujiunga kwenye makundi ya mtaani ambapo inaweza ikapelekea kushuka kinidhamu na taaluma. Namba 4, wazazi wawapatie huduma za msingi wadogo zetu kwa kushirikiana na walimu ili kuleta maendeleo chanya katika taaluma na nidhamu kwa wanafunzi.